Ni Jembe Sport, siku nyingine tena tunakutana kuzungumza michezo. Mimi naitwa Ali, karibu kwenye Jembe Sport. Sisi kwetu tunazungumza michezo tu, mambo mengine tunaachia watu wengine. Nikukaribishe kwenye interview exclusive kabisa na shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba, Mohamed Simba. Tupiga na story, tunafahamu klabu yao changamoto ama harakati wanazozipitia kuhakikisha wanatetea kombe lao ambalo wamelipoteza katika msimu uliopita, huku bingwa mtetezi akiwa haonyeshi ishara yoyote ya kupoteza mchezo wowote wa ligi kuu. Mohamed Simba, inakuwaje mzee wangu?
Ah, swali brother, niambie.
Kama kawa?
Ah, kama kawaida lakini sio shwari sana.
Naona mtani yeye apotezi, mtani anashinda tu.
Ah, bwana we. Yaani sikufichi hata leo nimeshindwa. Unajua natoka kazini saa 11 lakini leo sijamaliza masaa kazini kwa sababu kazini kuna waka moto. Hakukaliki. Toka jana usiku mimi sijalala. Matokeo tuliyopata yametunyongonyesha. Yametunyongonyesha kwa sababu ni bora ukose matokeo alafu unaona naye mtani wako ana flop. Lakini unakosa matokeo mtani wako ndo kwanza anazidi kupaa. Inaumiza, inanyongonyesha. Kiukweli tumepokea matokeo katika mazingira ya msikitiko mkubwa sana. Mechi ya Mbeya jana, wana Simba kama wenzangu, lialia, wengi wamelala na viatu. Mimi jana of course sijalala. Nimekesha paka baada ya mechi ya Belgium ya mwisho ya usiku kuisha kombe la dunia, nimekaa paka saa 8 usiku. Narudi kwangu saa 11 alfajiri. Usingizi umekata kabisa, naamka naoga na kazini. Kazini nako kueleweki, kila mtu ni Yanga Yanga. Kila ukipita huku Yanga, ukipita huku, nimewahi kutoka. Kwa hiyo tumejisikia vibaya. Kwa hiyo kama timu mwenendo hatufurahishi nao kwa sababu ukija kuangalia falsafa ya CEO Barbara mwanzoni kabisa wa uzinduzi wa Simba Day ilikuwa ni we are unstoppable. Sisi this is Simba, we are unstoppable. Then akatoa malengo kama kiongozi mkuu wa klabu, mtendaji mkuu wa klabu kwamba tunataka tufike nusu finali ya CAF Champions League, lakini akasema tunataka tuchukue kombe la FA, lakini pia tuchukue kombe la Mapinduzi, lakini pia tuchukue kombe la ligi, maana yake NBC Premier League. Unanielewa? Hayo ndio malengo makubwa ambayo management na club wanaishi nayo msimu mwanzoni wa ulivyoanza. Kwa hiyo ukiangalia katika malengo yale ambayo timu imetoa, tushapoteza ngao ya jamii, wamechukua mtani yetu, tulipigwa 2-1 kwa Mkapa. Sasa hivi tuna vitu vitatu ambavyo tunavipigania. Tuna semi final kufika klabu bingwa Afrika, lakini tunatakiwa tufike tuchukue kombe la NBC Premier League, zimebaki mechi 19. Tunatakiwa tufike tuchukue FA Cup, Azam Federation Cup. Tunatakiwa tuchukue Mapinduzi. Unaelewa vizuri? Ukija kuangalia mwenendo wa NBC Premier League mpaka dakika hii tuna ups and downs nyingi. Unanielewa? Ambazo zinatakiwa zifanyike maboresho ili tuweze kuishi hizo ndoto au hayo malengo ya klabu kama ambavyo tulijimamafai msimu huu mpya wa NBC Premier League. Kwa hiyo kiukweli kama klabu kuna kitu cha kufanyika. Ni ukweli usiopingika, kuna vitu ambavyo haviko sawa ndani ya kikosi, imetakiwa vifanyiwe marekebisho ili tuweze kufika huko ambako CEO pamoja na management walikuja na mtazamo huo. Sio, unaelewa? Ukiangalia timu yetu sisi tangu tunapambana na mechi nzuri ambayo tumecheza, ambapo unaweza kusema kwamba timu imecheza kwa spirit, kwa ubora wa hali ya juu na performance ya juu, ilikuwa ni mechi ya dabi peke yake. Dabi ya Simba na Yanga. Uongo kweli? Hiyo ndio mechi ambayo kila mtu alikuwa kwenye peak ya ubora. Na kweli uliona mpira ulivyotembea. Na kama tungeona umakini wa hali ya juu, selfishness isingekuwepo kwenye wachezaji, tulikuwa tunatoka na matokeo. Lakini baada ya hapo angalia ulichokiona. Tumekuja kukutana na KMC kama vichekesho. Tumekuja kukutana na Azam tukapigwa goli moja. Tumekuja kukutana na Singida Big Stars kule uwanja wa Liti, draw ya 1-1. Lakini ile mechi ilikuwa kidogo tufungwe. Unaelewa? Performance ilikuwa ya average ya kawaida sana. Sio performance ya klabu kubwa kama Simba. Tumekuja kucheza na EF, umeona tumeshinda lakini mshindi mwembamba sana. Unaelewa? Tumekuja kucheza na Namungo, umeona tumeshinda lakini mshindi mwembamba sana, mpira pia hakutembea. Unanielewa? Kwa hiyo tuna ups and downs nyingi tunapitia. Mechi ya jana umeona kilichotokea mjini Mbeya, tunapata goli katika mazingira kama haya dakika zile, lakini tunashindwa kulizuia goli, tunashindwa kulinda goli kwa sababu tulikuwa tuna uwezo wa kuongeza lingine. Timu yote ambayo ukihisi huna uwezo wa kuongeza goli, lazima utengeneze mbinu ya kulinda kile ambacho umeshakipata mkononi.
Kama klabu hatukufanya hivyo. Ukiangalia jana timu ya Simba ilivyocheza, haikucheza katika kiwango ambacho tunakijua kwamba Simba huwa anacheza hivi. Lakini sad enough ni kwamba jana wachezaji wote tumetumia. Wote tunawajua ni bora. Walikuwepo jana. Aliyekosekana tu pale ni Sadio Kanouté na Peter Banda. Ukiangalia kuna benchi letu la fundi ukasema kuna mchezaji ambaye ukimuingiza atakupa matokeo, hakuna. Maana yake ni tuna kikosi kifinyu, sio kikosi kipana kama cha Simba ya miaka miwili iliyopita. Hakuna. Lazima sisi kama Simba tujitathmini, lazima klabu kama klabu itengeneze maboresho ili kuimarisha kikosi, kuimarisha timu. Kama kweli tunataka tushindane. Kama tumeshakubali tunataka kushindana, sawa? Twende na hii timu mpaka mwisho wa msimu. Lakini kama tunahitaji kutoa ushindani kwa klabu nyingine, kwa vilabu hivi vya NBC Premier League, kama tunahitaji kukutana majanti wakubwa barani Afrika ambao tunakwenda kukutana nao kwenye group stage, lazima tukubali tujisahihishe kwanza. Tufanye maboresho makubwa kwenye benchi la ufundi, tufanye maboresho makubwa sana kwa wachezaji, tusajili wachezaji wenye viwango, hela itoke. Kama tuna mdhamini wa MBet anatoa bilioni 26. Mo Dewji ameweka bilioni 20. Wadhamini wengine endorsement mbalimbali wameweka hela kwenye club. Tunashindwa nini kumleta mchezaji kama Lobi Manzoki ili aje kuwa mtibabu wa eneo la ufungaji? Tukipata chance 4 kwa mechi ngumu kama za jana, ni mechi ambazo huwezi kupata chance nyingi. Lakini ukipata chance ndio sehemu ya kutumia chance. Lazima uwe na mchezaji wa design hiyo kwamba akiwepo uwanjani at any time anakupa matokeo. Bila wa duniani ilivyofanikiwa forward anayefunga, anayejua kufunga. Kwa hata sisi Simba ili tufike mbali lazima tutibu eneo la ufungaji. Tuwe na striker ambaye hayupo ndani ya kikosi ambaye anajua kufunga. Ni wakati sasa wa management kutuletea mtu kama Manzoki. Manzoki labda amemkosa, tuletee mtu kama Adebayo sasa. Watu ambao wanajua kufunga. Akicheza mbele pale na Moses Phiri kushirikiana na nyuma yuko Chama fundi wa mpira. Tuna uhakika kupata kila mechi tukapata magoli. Tutibu eneo la ufungaji. Wao hawaoni? Yaani unataka kuniambia leo CEO Barbara au Salim Try Again Abdalla jana alikuwepo uwanjani, haoni kwamba Simba tuna shida ya mtu wa mbele wa kufunga? Ni kufumbia macho vitu ambavyo vinaonekana. Kwa hiyo wanapaswa tuletee mtibabu huo kwa sababu hela si zipo. Na kama hamna hela lazima waje watuambie mashabiki, msio tunafungwa. Tunafungwa kwa sababu tuna dhaifu 1 2 3. Kwa hiyo viongozi wana haki hiyo. Lakini sisi tunajua pesa Simba zipo. Udhamini wa kutosha upo. Kama pesa zipo basi zifanye kazi yake. Timu zote duniani zimeimarika kwa sababu ya hela. Unaona Man City sasa inasumbua Ulaya kwa sababu hela imewekwa na Waarabu pale. Unaona? Timu zinasumbua duniani kwa sababu ya hela, uwekezaji. Kupe mfano, kikosi cha ambacho kimecheza juzi hapa cha England pamoja na against Iran. Unaelewa? Thamani ya kikosi cha England ilikuwa ni 1.3 B euro. Yaani euro bilioni moja na milioni 300. Euro bilioni moja, B moja euro. Euro bilioni 1.3 ndio thamani ya kikosi cha Uingereza. Kikapambana na timu ambayo thamani yake ni euro milioni 60. Unaona nzuri? Kwa hata matokeo waliyopata wali deserve. Uwekezaji kwenye kikosi ni muhimu. Kwa wakati huu viongozi wasimkasirikie mtu yoyote, hawana sababu ya kumkasirikia shabiki au mwanachama anayeongea kweli. Wanatakiwa wajitathmini wao, waiangalie klabu madhaifu yaliyopo, pamepungua wapi, waitane, wakae chini kama ni usiku wa manane, watuletee solution. Ba tumekaa chini, tumejitathmini, tumeona klabu yetu mapungufu 1 2 3 4 5. Sasa tumewaletea mbadala huyo hapa na tuone impact yake uwanjani. Eneo la mfungaji ni eneo ambalo hata msimu uliopita mwaka jana tumepoteza mechi nyingi kwa sababu hiyo. Wenzetu waliwini wakawa na mtu huyo, ndio maana kila mechi kamba na wakachukua ubingwa. Sisi kwa nini turudie makosa? Eneo lingine eneo la katikati. Lazima tupate midfielder ambaye ni box to box midfielder. Jana unaona mechi ya jana Mbeya City, Mbeya City ni wazuri sana kutumia nguvu.
Wana falsafa hiyo miaka yote, na wasi tunapokutana Simba na Mbeya City uwanja wa Sokoine huwa ni patashika. Lakini always kama wewe ni bora ni bora tu. No matter ukutana na opponent wa aina gani. You have to score, you have to win. Unaelewa? Kama unakutana na timu bora kama ile ambayo ina wachezaji ambao wanajua kufanya defensive mark. Unaelewa? Wanapossess mpira kwa nidhamu. Wana mfumo wa kujilinda. Lazima una viungo wazuri. Ukiangalia sisi eneo la kiungo jana tumepotea. Jonas Mkude kapotea katikati pale. Alafu bahati mbaya mimi sijuagi hata kuzungukaga. Jana Mkude hakupaswa kucheza ile mechi ya jana.